Wakenya, watu wetu wa Bungoma, mkoa wa Magharibi na taifa kwa ujumla. Bwana asifiwe. Amen.
Amina. Karibu sana, na pengine tunapenda kuzungumza tu manake wiki ambayo tumetamatisha kulikuwa na malalamishi. Wakenya wamekuwa na malalamishi mengi kuhusu miradi ya serikali, kuhusu mambo ambayo serikali inaleta mapya ambayo pengine kidogo kuna mengine yana changamoto kidogo. Kwa mfano, alizungumza kuhusu masuala ya mfumo mpya wa afya, mamlaka mpya ya afya ya SHA. Alizungumza kidogo, na last week tulikuwa tunaona kwamba hospitali ambazo zinawahudumia Wakenya zilikuwa zinawahudumia Wakenya chini ya bima ya afya ya NHIF.
Yes.
Na ikaweza kubadili ikaingia kwenye mamlaka ya afya ya SHA.
Yes.
Wakasema kwamba watasitisha huduma zao kwa Wakenya hadi pale serikali italipa deni lao. Kwa hivyo ikawa kwamba Wakenya wengi wana hofu, manake asilimia kubwa ya Wakenya wanategemea huduma za matibabu katika hospitali zinazosimamiwa na kanisa hasa. Kwa hivyo ikawa kumeibua hisia mseto, maswali yameweza kuibuliwa mengi kuhusu afya. Ni kitu cha msingi, askofu. Afya sisi wote tunahitaji.
Yeah.
Leo unaweza kuwa na mafua na maradhi na nini na watu wengi tu.
Yeah.
Kwa hivyo wakati mambo ya afya hasa inakuwa na changamoto, inawatia hofu Wakenya wengi.
Jambo hilo ni ukweli kabisa, Madam Winnie, jambo hilo ni jambo la kimsingi. Afya ni msingi wa jamii yoyote. Jamii ikiwa na afya, vitu vingine vyote vitafanyika vizuri. Lakini jamii ama watu wakikosa afya ama wakipatwa na shida ya hali ya magonjwa ama kutibiwa, uchumi pia unaharibika. Kwa sababu pesa inapo, wakati magonjwa yanaingia katika familia yoyote, familia hiyo haiwezi kuwa na pesa na kila kitu kitaharibika. Kwa hivyo ni wito wetu ama wito wangu kama mtumishi wa Mungu kwamba ni vizuri serikali iketi chini na wanaopeana huduma hizi za kiafya, mahospitali ambazo zinasimamiwa na mashirika ya kiimani ama kidini, ni vizuri, naomba serikali ikae chini nao kwa haraka na isuluhishe, na kama ni pesa wajaribu watafute pesa walipe ili waweze kuhudumia Wakenya, kwa sababu wana play a big role in the society, in health sector, kwa sababu hospitali za serikali nyingi zimejaa, na pia kuna watu wanaonelea, mtu anaenda mahali moyo wake unamwelekeza kwenda kutibiwa. Unapogonjeka, you have a specific place ambao unaona nikienda pale, imani ya huyo mtu inampeleka pale, anajua kwamba nikienda pale nitahudumiwa vizuri na nitapona kwa haraka. Kwa hivyo mimi naomba serikali na Wizara ya Afya kwamba iite the stakeholders katika Ministry of Health wanaohusika na hizi mahospitali ambazo zimesema hazitapeana huduma kwa Wakenya ili waweze kusuluhisha kwa haraka, kwa sababu jambo hilo linaathiri maendeleo ya taifa.
Naam, kwa kuhusiana na hiyo basi ukisikia wakati ambapo wakati mwingine serikali inakosolewa kwa sababu ya miradi fulani, inakosolewa kwa sababu ya mambo fulani ambayo labda hayaendi sawa, kunakuwa na kule kujibizana, kumekuwa na mambo ya kujibizana kati ya viongozi, na inaashiria kwamba si vizuri, kwa sababu tunategemea kwamba hawa Wakenya wote, wawe ni viongozi wa kidini, wawe ni viongozi wa kisiasa, wawe ni Wakenya, wanafaa kuwa na ule ushirikiano, kufanya kazi kwa pamoja kwa manufaa ya taifa letu la Kenya kuweza kusonga mbele. Lakini sasa kumeonekana kwamba kumekuwa na ile bitterness, wakati mtu anakosoa kitu fulani kunakuwa na ile bitterness. Sijui hili swala, askofu, linafaa kushughulikiwa namna gani?
Jambo hili kwa hakika ni jambo la kusikitisha sana katika ulimwengu wetu wa sasa ama maisha yetu ya kisasa. Ni jambo la kusikitisha wakati ambapo viongozi wa kidini na serikali wanajibizana, na haswa wakijibizana katika even vyombo vya habari. Ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu kati ya watu wawili, sisi viongozi wa imani kazi yetu ni kutia moyo, kuombea taifa na kuombea watu wetu, kuwalisha neno la Mungu na kuwapa mwongozo kulingana na neno la Mungu. Na pia sisi pia tuna wajibu pia kuelekeza jamii kama kuna kitu ambacho kinafanyika kinyume na vile inavyostahili, tunatoa sauti ya advice. We only give advice, we only give advice. Lakini sasa wale ambao wamepewa vyombo vya kuhudumia Wakenya ni serikali. Kwa hivyo tunaomba tu kwamba tuwe na tolerance. Tolerance ni kuvumiliana, kuvumiliana kiasi, na najua kwamba tunaishi nyakati ambazo ni ngumu. Nyakati hizi ni ngumu sana, kwa sababu kuna mambo yanafanyika na kila mtu, every society, kila mahali watu wana matarajio mbalimbali, na wakati matarajio yao hawajapata, ina create tension, ina create anxiety. Anxiety iko ndani ya mioyo ya watu. Wakenya wengi wanaishi under stress, wanaishi under anxiety, wanaishi under disappointment. Kwa hivyo ukiona majibu kama haya is a result of hopelessness, kwa sababu unataka jibu mahali na jibu hilo halitoki vile unavyotarajia, na hiyo it ends up unapata kwamba vitongo viwili hivi ama milima hii miwili, kuna serikali ni mlima, kanisa pia ni mlima, unapata inataka kugongana. Kwa hivyo sisi tunaomba Wakenya kwamba tuombee taifa letu, na pia wakati serikali imeinitiate any project tunaipea nafasi. Tunapoipea nafasi, na pia tunaomba pia serikali ipokee mawaidha ambayo tunapeana kama viongozi wa imani, wapokee, wasikilize, na wanaposikiliza wasikilize ni kwa nini kuna malalamishi.
Naam.
Yes, kwa nini kuna malalamishi?
Umesema vizuri kwamba serikali ipate nafasi ya kuweza kuwasikiza Wakenya pengine, na Wakenya pia wawe na ule uvumilivu kwamba wakati mradi fulani umekuja iweze kupa nafasi serikali iweze kutekeleza ule mradi.
Yes. Yes.
Lakini Wakenya wengi wanalalamika, askofu, kwamba huwa hawahusishwi, kwamba hawa wanakuta kwamba tayari kitu kimeshapitishwa na kimeanza kutekelezwa. Kwa mfano ule mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni mradi ambao kulingana na kiongozi wa taifa Rais William Ruto ni mradi wa kuweza kufaidi taifa.
Yes.
Utakuwa na ile impact ambayo itakuwa ni positive, kwa sababu utasaidia kuleta nafasi za ajira katika taifa la Kenya, na pia utasaidia kuona kwamba ile bei ya nyumba inaweza kupungua, kukuwa na makazi ya kutosha. Lakini ni mradi ambao ulipokuja Wakenya hawakuupokelea vizuri, pengine ni kwa sababu hawakuweza kuhamasishwa ya kutosha, wakaambiwa faida ya huu mradi, wakaambiwa watafaidi vipi kama Wakenya.
Yes.
Vile vile mamlaka ya afya, Wakenya walikuwa wamezoea bima ya afya ya NHIF na walikuwa wamezoea kutibiwa katika ile bima. Kwa hivyo wakati tumebadilishwa na kuingia katika mamlaka ya SHA, japo kuna muda tulipewa kama Wakenya, ndio wanasema Wakenya wanasema hivyo, tulipewa kama Wakenya, lakini uhamasisho hadi wa leo kuna watu ambao wako mashinani hawaelewi namna mamlaka ya SHA inavyofanya kazi. Pengine ule uhamasisho pengine haukuwepo wa kutosha.
Yeah, uhamasisho haukuwa wa kutosha. Sometimes viongozi wana malengo mazuri, na wakati wanakuwa na malengo mazuri yanakuwa hijacked along the way, inakuwa hijacked na inaingizwa siasa, kwa sababu kila kiongozi, nafikiri kila kiongozi anataka aache legacy na awe na kitu ambacho atakumbukwa anapotoka ofisini. Kwa hivyo ukiangalia miradi ambayo imeanzishwa, the biggest problem is muda wa kuhamasishwa, vile umesema, muda ambao wananchi waelewezewe, waambiwe jambo hili tunalileta, kutoka katika policy na kwenda mpaka implementation. Hapo ndio kuna utata, kwa sababu wananchi hawaelewi ni nini kinakuwa implemented, kwa sababu from the word go hawakuhusisha kinapoanza. Na sasa hiyo ina create tension na ina create suspiciousness. Kama kuna kitu ambacho taifa ama society iko, naweza kusema society ni wagonjwa, they are suspicious in everything that is given or is started. Kitu chochote kinapoanza, Wakenya wako suspicious, hii kitu imetoka wapi na inaenda kunufaisha nani? Na watu akili yao imekuwa dominated ama imekuwa polluted. Akili ya watu wengi saa hii imejaa tu ufisadi, imejaa tu hii kitu ni kibaya, imejaa tu hii ni siasa, imejaa tu mtu fulani anaenda kunufaika na hili jambo ama mradi huu. Kwa hivyo ni wajibu wa vitengo vinavyohusika kwamba kuwe na enough civic education, kuwe na enough wakati utengo wa kutosha ya wananchi kuhamasishwa, kuambiwa umaana wa mradi huu. Lakini wakati mradi unapoanza na wananchi hawaelewi umeanzia wapi, ndiyo ina create friction katika kutekeleza. Kwa hivyo ni shida ni kwamba tuko tunaendelea, Kenya society is lacking trust It is lacking trust to its government. It is lacking trust to its leaders. It is lacking trust in everything. Just in everything. Lack of trust. Kwamba unaleta hii kitu lakini sikiamini. Unaleta kitu fulani lakini sikielewi. Unaleta kitu fulani lakini naona kama wewe unataka kuniibia. Unataka kunufaika peke yako, unataka kutajirika. So lack of trust. Kama kuna sehemu ambayo serikali inatakikana iamke chini, na sisi kama watumishi wa Mungu tuko tayari kusaidia watu wetu, kuwaelekeza, kuambia kwamba, because katika Warumi 13 maandiko yanasema kwamba kila serikali iliyoko imewekwa na Mungu na lazima iheshimiwe. So heshima imetoweka kwa sababu moral character has been diminished. Character ya mtu, ubinadamu, unapoangalia mwenzako unaona vile anakuja kukudhuru ama anakuja kukuibia ama anakuja kuchukua kitu chako. Kwa hivyo kama tunaweza kujenga imani, tuchukue muda wa kutosha kujenga imani. Vitengo ambavyo vinahusika, serikali, idara zinazohusika zijenge imani na wananchi, ili mradi unapokuja wananchi wajue kwamba mradi huo ni wao, ni mradi ambao unaenda kuwanufaisha wenyewe, ni mradi ambao unatokana na pesa zao ambazo wanalipia ushuru. Lakini hali hii ikiendelea hivi, utaona kwamba vitu vinaendelea na unasikia pia, tunaomba pia, it is just I don't know, sijui naweza tumia neno gani, lakini it's just logic kwamba kila kiongozi, wewe unasikia mradi umeanza na hujakwisha, kiongozi anasema ninapoingia pale nita cancel hiyo. Nafikiri jambo hilo, mimi naomba serikali kwamba iongee na Wakenya, kwa sababu once it has the support of Kenyans, it has the goodwill of Kenyans, miradi hii itaendelea, kwa sababu at the end of the day it is the Kenyan people who will lose. Ni Wakenya watapoteza rasilimali zao, kwa sababu pesa zao zinawekwa kwa miradi ambayo inahatarishwa mbele, kwa sababu kiongozi anasema mimi nitakapoingia hiyo mradi nitatupilia mbali. Wakati unatupilia mbali pesa ya wananchi, walipa ushuru, maskini, mama mboga, bodaboda, wanabiashara wa Kenya, ni jasho ya Wakenya, ni pesa ya Wakenya. At the end of the day ni pesa ya Wakenya imetumika pale. Kwa hivyo tuchukue nafasi ya kutosha. Mimi naomba wanaonisikiliza, wanaoniona wajenge imani na Wakenya, watumie muda wote wa kutosha kujenga imani. Otherwise kuna a big gap in between mwananchi na serikali. Kuna a big gap in between mwananchi na kiongozi. So viongozi wako upande huu, wananchi wako upande huu, lakini at the end of the day ni mwananchi huyu ndiye ataumia, kwa sababu Winnie unalipa ushuru, si ni kweli?
Naam.
Sasa pesa yako inapotolewa alafu unaanza kujenga hii nyumba na inafika nusu na unaitupilia mbali, nani anawajibika pale? Nani anapoteza pale? Kwa hivyo katika kuunda policy ama kuunda malengo na maono, mustakabali wa taifa, ni wakati ambapo viongozi wanastahili wa kukaa chini. Baada ya kukaa chini wasemezane, hawa wananchi wanataka nini? Hawa wananchi sauti yao tunaiweka wapi ili wasapoti kwamba mradi huu utawanufaisha wenyewe, sio sisi utatunufaisha. Kwa sababu ninaamini kwamba viongozi hao wana nyumba, wanaishi vizuri sana. Nyumba hizi wanapojenga, wakati mwingine ukipita kama Kibera kule Nairobi, katika slums area kama Bungoma hapa kuna mjini, nyumba zinapojengwa ni vizuri Wakenya wote waishi vizuri. Ukiangalia maono ni mazuri, lakini ni wakati ambapo wanakuwa implemented, mwananchi huyu haelewi kwamba hii nyumba ni yake ama hii nyumba itakuja kumsaidia. Kwa hivyo mimi naomba viongozi kwamba Kabla ya kuendeleza, kabla ya kuleta mradi, wananchi wapewe muda wa kutosha kunufaishwa, wapewe muda wa kutosha ili kuwa explained kwamba maono haya, mradi huu ni kwa manufaa yenu, na kwa sababu ni kwa manufaa yenu, muwe wa kwanza kuulinda na kupeana nini, a big support, goodwill.
Naam.
What is lacking in society now is a goodwill, trust. Everything inafanyika under suspiciousness, under polluted environment. The environment is hostile almost to everything. Viongozi kuanzia chini, kuanzia chini, kuanzia kwa MCA mpaka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, wananchi na viongozi. Unaweza ona vile wananchi, kiongozi anasimama, kiongozi wao, na wanapiga makelele. Hiyo ni tabia mbaya, hiyo ni tabia mbaya. Inaonyesha mfano mbaya kwa society ambayo it is coming up. Society ambayo it is coming up haisomi mwelekeo ambao ni mzuri, kwa sababu huwezi kukemea kiongozi wako ambao alipigiwa kura, huwezi kupigia kiongozi wako makelele. Hiyo sio tabia mzuri. Hata afadhali mnyamaze tu na baadaye mtafute nafasi ya kutosha. Kuna viongozi ambao wanaweza fikia kiongozi, mwambie maneno haya kiongozi wetu amesema, lakini hatujaifurahia. Lakini kumkemea in public, tunaonyesha picha mbaya sana katika vyombo vya kimataifa, katika yaani usalama na mustakabali wa taifa na heshima ya nchi inaendelea ikirudi chini. Heshima ya nchi, heshima ya viongozi, heshima ya kila ofisi imedunishwa, na lazima tujue kwamba viongozi hawa kwa sasa wa Kenya ndio Mungu amewapatia. So whether you like it or not, lazima tuwape wakati wamalize tamu yao. Kama wamefanya vizuri, mtawapigia kura tena. Kama wamefanya vibaya, mtawapeleka wapi? Nyumbani, kwa kupitia kwa kura yenu. Lakini tuwe na tolerance. Tolerance kwamba unaongea kitu hakinipendezi, lakini nikupe muda uongee umalize. Hiyo ndio heshima. Kwa hivyo heshima, tumevunjia heshima ofisi ambazo zinasimamia taifa letu, na jambo hili si nzuri. Kama mtumishi wa Mungu nalikemea. Likiendelea hivi, sisi tutakosa heshima. Mtoto atakosa heshima hata kwa baba yake, mtoto atakosa heshima hata kwa mama yake. Sisi tulikuwa tunapokuwa kwa watoto wadogo, ndugu yako mkubwa ama dada zako wakubwa lazima wape heshima, na ati heshima sio nini?
Si utumwa.
Sio utumwa. So maadili, goodwill, trust katika society yetu inaendelea ikirudi chini. Hata sijui naweza ipea 10% or 5%.
Naam.
Na jambo hilo ni hatari sana kwa msingi wa nchi yoyote.
Katika hilo swala ambalo amelizungumzia askofu, hilo la maadili na watu kutokuwa wavumilivu limechangia sana. Tunakuta kwamba mambo ambayo yanatumika kuwakosoa viongozi, ulivyosema, wakati mwingine wanapigiwa kelele, wanazomewa mbele ya watu kwenye hafla za matanga, kwenye hafla ya changisho, wanazomeana mbele ya watu.
Yes. Yes.
Imepelekea vijana wetu, unakuta kwamba wengi wanasema kwamba ili kiongozi aweze kusikiliza malalamishi ya vijana hasa, wanatumia mambo ambayo hayafai. Kwa mfano, wanatumia mitandao ya kijamii kuchora vitu ambavyo vina portray picha ambayo si nzuri kuhusu viongozi wetu.
Yes.
Lakini ukiwauliza vijana watakwambia kwamba tukitumia njia mwafaka hawatusikilizi. Kuna kiongozi wa kidini nakumbuka nimekuwa nazungumza naye wiki iliyopita, akaniambia kwamba vijana wanafaa kutumia njia mwafaka. Kwa mfano, watumie mashirika ya haki za kibinadamu.
Yes.
Kwa mfano, watumie sheria, mahakama iko.
Yes.
Lakini vijana wanasema kwamba tukitumia mahakama hatuna pesa ya kuweza kuwasilisha labda kesi zetu na labda hatusikizwi. Tukitumia mashirika ya kutetea haki za kibinadamu hawawasilishi mambo yetu yanavyotakikana. Kwamba kuna baadhi ya vijana wamekuwa wanasukuma ajenda za vijana wenzao, saizi wamejiunga na mirengo ya kisiasa, kwa hiyo hawawezi kusaidia.
Yes.
Kwa wanasema kwamba the only way we can have it isikizwe ni kupitia labda kwanza kwa kumkera huyu mtu kwanza, tukishamkera alafu tuongeze maneno ambayo tunataka asikize, sasa ataweza kutusikiliza. Na inachangia kudidimia maadili kama unavyosema askofu.
Yeah, jambo hilo ni la kusikitisha sana. Naunga mkono huyo mtumishi wa Mungu aliyesema neno hilo, namuunga mkono kabisa. Lazima kuwe na njia Mwafaka ya kuwasilisha malalamishi. Lazima tuwe na njia mwafaka. Hatuwezi tukadhalalisha viongozi wetu kwa kuwachora picha ambazo hazistahili. Hiyo ni tabia mbaya. Kwa hakika jambo hilo halikubaliki kabisa. Tunaomba kwamba yes, kuna mashirika ambayo mimi ndapeana wazo ama wazo kuhusu mashirika ambayo yanatumika kutetea wananchi, kwamba right now before mtu apewe nafasi ya kusema anataka kutetea mwananchi, achunguzwe, aangaliwe msingi wake, ametokea wapi, kwa sababu wengi wanaongea hivyo ili baadaye atumie hiyo maneno kuwa kama broker tena, kuwa kama broker ili aitwe. Baada ya kuitwa, unasikia tena amepotea, maneno ambayo alikuwa anaongea hayasimamii tena. So ni wajibu wa mashirika ambayo ya kutetea haki za kibinadamu na mashirika ambazo zimeundwa kutetea jamii, kutetea society, kwamba before mtu aongee kitu achunguzwe na aaminike kwamba huyu mtu hatabadilika, kwa sababu vile nimesema, trust, suspiciousness na goodwill imekosekana. Mtu anaanzisha kitu lakini ako na hidden agenda, anaongea lakini ako na hidden agenda. Na hata sisi watumishi wa Mungu, we are available na we speak. Kama wananchi mnaona kwamba kuna maneno ambayo haiwezi kusikika, mtuletee sisi kama viongozi wa imani, na sisi tutawasilisha maneno hayo kwa serikali, kwa vitengo ambavyo vinahusika, kwa sababu tuna mashirika. Sisi tuko na CCAK, tuko na Bungoma Bishops Council ambayo iko well structured. Kama kuna jambo na najua kila Mkristo, kila mtu kuna mahali ana belong. We have interfaith, so that means hakuna mtu ambaye atasema hana kiongozi wa imani. Kama kuna maneno ambayo mnaona kwamba mkiwasilisha isikizwi, the doors of the men and women of God is open. Tutumike kuwasilisha ujumbe wenu, lakini kutusi ama kudalalisha ama kuchora viongozi wenu ni vibaya sana mbele za Mungu. Na mimi nakemea vijana hawa kwa sababu ni vijana wetu, pia mimi na vijana na pia mimi niko na Gen Z. Na ninaomba kwamba vijana, wakati unatusi president, kama Mungu angekusudia wewe siku moja uwe president, hautawahi kuwa president. Kama unatusi governor, kama unatusi senator ama MP ama kiongozi, hata askofu kinitusi, kama hiyo nyota ilikuwa katika maisha yako itatoroka. Ni kama Mungu amekubariki, amekupa gari na unaendesha ovyo ovyo, gari linatoroka kwa mikono yako. Whatever we do here physically tunafanya kimuzaha, lakini spiritually iko na a very big impact. Kuna repercussions ambazo kuna vitu unaweza fanya ukafurahia, watu wanakupigia makofi, lakini kumbe unajiroga, kumbe unajiroga. Kiongozi wowote, it is the manifestation, it's the manifestation of God creation. Aliumba huyu awe fulani, huyu awe fulani, huyu awe fulani. Hata katika Biblia kiongozi, kulikuwa na kiongozi anaitwa Sauli, bado ni Mungu alimchagua. Hata Nebukadreza bado ni Mungu alimchagua from that go, lakini anafika mahali na anafanya nini? Na anaharibu. Na anapoharibu, na wahakikishie mnaonisikiliza, bado kuna Mungu mbinguni. Bado kuna Mungu ambaye at the end of the day he will remove that leader. Hakuna mtu anaweza kumshinda Mungu. Kwa hivyo tusiwe haraka kukashifu viongozi, kwa sababu hiyo ofisi imewekwa hapo na Mungu kwa ajili yako. Na unapo deal na hiyo ofisi vibaya, unaiondoa katika maisha yako. Kama kuna baraka hiyo katika uzao wako inatoroka, kwa sababu umepiga mawe mahali ya institution ambayo imewekwa na Mungu na imewekwa na pia wananchi wenyewe. Bado ni wananchi. Hii shida zote bado wa Kenya sisi tunahusika. Hata tulaumu viongozi namna gani, Kenyans we carry almost 65% blame. Awe kiongozi mzuri, awe kiongozi mbaya, sisi at the end of the day tunawapigia makofi. Nafikiri madam huyu umeona viongozi fulani, unapata kiongozi ameshtakiwa, tuseme for example, nasema tu for example, Ameshtakiwa na kesi, aidha ni mwizi ama pesa za nchi, serikali imemshika. Huyu kiongozi wakati anatoka ndani, ni Wakenya wenyewe wanashangilia huyo kiongozi. So which is which katika swala hili? Ni vizuri tuone kwamba wewe kiongozi anapotoka tumuulize, wamesema shilingi 10 imepotea, uliiba hii pesa? Na kama uliiba hii pesa iko wapi? Kwa sababu at the end of the day pesa hii bado ni yako wewe Mkenya ambao unashangilia, bado hiyo pesa ni yako. So wakati mwingine pia Wakenya wanalaumiwa, tunalaumiwa, ni sisi wenyewe tumetumika, ni sisi wenyewe tumetolerate viongozi hawa kutokushuka katika matendo fulani ambayo ni mabaya, haswa katika matendo ya ufisadi. Kwa sababu kiongozi ameshtakiwa kosa la ufisadi na wananchi wanapanga msafara ya kumkaribisha. What does that reflect now?
Kwamba mnawapenda wafanye kitu ambacho wanafanya.
Yes. Amefanya, serikali imemshika, nasema serikali ifanye kazi. Wakati serikali imemshika, tunaanza kusema mtu yetu.
Tunaandamana, kulalamika.
Tunaandamana, tunalalamika. So 65% Kenyans, you will blame yourselves. Kwa sababu nyinyi mkisimama imara tuseme sasa hatuwezi kuchagua kiongozi mfisadi, hatuwezi kuchagua kiongozi ambaye hana maadili, tunachagua kiongozi ambaye ni mcha Mungu, anamheshimu Mungu. Ni jambo la kusikitisha. Kuna jambo kwa natamani niseme katika hata hii television yetu ya West TV kwamba even is a high time sisi kama watumishi wa Mungu tutoe Biblia, hao viongozi wasiape wakibeba Biblia ya Mungu. Ni jambo ambalo ni la kukera sana, ni jambo ambalo ni la aibu, ni jambo ambalo ni la kudunisha imani. Kwa sababu kiongozi anabeba Biblia kwa mkono wake wa kulia, anasema anaswear atakuwa mwaminifu, atatumikia taifa lake kwa maadili mema, kwa uaminifu. Akiweka chini hivi, after muda usio mrefu anafanya mambo contrary na Biblia. Jambo hili sisi kama watumishi wa Mungu tunalikashifu sana. Mimi pahali nimekaa hapa nalikashifu sana, kwa sababu inatakana uheshimu maneno, viapo ambavyo ulipokea, kwamba utakuwa mwadilifu, utalinda mali ya mwananchi, utatetea wanyonge, utatetea maadili yanayojenga msingi wa jamii. Lakini umeinua Biblia takatifu. Hili unaonaje hilo jambo?
Ni jambo la kusikitisha by the way.
Ni jambo la kusikitisha. Unainua Biblia na unadanganya. Yes. Unadanganya completely.
Unafanya kinyume na kile ambacho kinahitajika ufanye.
Completely. Kwa sababu all these people, they swear by the word of God. If it is not the word of God, by the Quran. But what they do after swearing is totally contrary, which is very unfortunate to our society. Kumaanisha sijui ningesema kwamba wachungaji, kwa sababu watu hao kuna makanisa wanaenda, kuna faith ambayo they subscribe, viongozi wao wa kiimani. It's a high time, naomba viongozi wa kiimani, viongozi wa kidini, viongozi wote, kwamba mtu huyu anapobeba Biblia ama Korani na anakuja kwako kama mchungaji wako, umwambie ulibeba Biblia. At the end of the day ni Mungu atakuhukumu. Sisi hatuna uwezo wa kukuhukumu, hatuna uwezo, lakini hiyo Biblia ambayo ulibeba, siku moja it will come for you.
Kwa sababu unavyozungumza askofu, pia tunakuta kwamba viongozi wetu hawa tu tuliowachagua, na baadhi yao wanajikuta kwamba wamejikuta katika mrengo pinzani, pengine hawapo moja kwa moja kwenye serikali. Wamekuwa pia kwa kiwango fulani wanachangia katika kuleta ule mgawanyiko kati ya viongozi na Wakenya wapiga kura.
Yes.
Kwa sababu labda kiongozi anakuja na maneno fulani ambayo yanatia hasira wale watu ambao ni wapiga kura. Kwa hivyo huyu mpiga kura anaishi akimchukia kiongozi fulani kwa sababu fulani amesema.
Yes. Yes.
Na hata uchochezi na ukabila unaanza kuendelezwa tukiangalia kama Wakenya.
Jambo hilo ni unafiki, is a hypocrisy. That is hypocrisy of the highest order. Ni unafiki wa hali ya juu sana, kwa sababu Ni maadili tu, jambo hili tu ni maadili. Mimi ninapounga mkono, kama unaunga mkono mrengo fulani, inamaanisha una support maono ya huyo mrengo. Huwezi ukanitoa kesho na unaanza kupiga huo mrengo na ulikuwa ndani. Wakenya, ni wakati wa kurevuka. Ni wakati muwe werevu. Viongozi hao wanaongea kwa sababu amenyang'anywa chakula kwa mdomo. Kwa sababu anapokula kile chakula anaimba wimbo wa taifa, lakini anapotolewa anaanza kuimba wimbo kinyume. Hiyo ni uongo. Mimi naomba Wakenya mwerevuke, jua kwamba kiongozi anapotoka ndani, ametoka ndani na ana machungu kwa sababu amenyang'anywa nini? Chakula, sahani yake imetolewa. Kwa sababu huyo kiongozi wakati maono haya yalikuweko pia alikuwa ndani. Sisi tunataka naomba kwamba sijui kama hii katiba ilikuwa haitufai kama Wakenya. I don't know. Kwa sababu kila wakati unaona wanapoongea reference, they refer to America. They refer to Western countries like America, Britain and so on. Kiongozi ukijua kwamba uko mahali na kuna kitu kinafanyika ambacho hakistahili, just resign. Jiuzulu. Ukijiuzulu tutakuamini. Excuse. Tutakuamini. Lakini wakati unakashifu na ndio umetoka tu ndani, hiyo ni uongo Winnie.
Inafanya Wakenya wanakuwa na wasiwasi kidogo kwamba
Hiyo ni uongo.
sawa na ndoa kwamba ulikuwa pale, uliishi pale miaka kadhaa ukapata hata watoto, lakini ukitoka unaanza kuongea ubaya.
Yes. Unaanza kutusi huyo mume.
Ubaya upo, lakini sasa ni wenu tu nyinyi wawili.
Yes, hiyo ni wenu wawili. Kwa hivyo ni vizuri kwamba Wakenya waerevuke, na kama kiongozi kweli anasema anasimamia maslahi yako, ni ajiuzulu tu mapema. Si asukumwe, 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 atoke ndiye aanze kukashifu. Hiyo mimi pahali nimekaa naona kama ni unafiki. Hiyo ni unafiki na hiyo ni uongo.
Kwa hivyo wewe kama askofu unasema it's high time Wakenya wenyewe kwanza wafanye kitu ambacho wanajua kwamba baadaye hawatakuja kujutia.
Correct.
Wafanye maamuzi ambayo wanajua kwamba haitakuja kuwaumiza baadaye.
Ndio hiyo. Hakuna njia nyingine. Wa kulaumiwa hapa ni Mkenya mwenyewe. Mwenye anatusi watu ako na Wakenya nyuma yake. Mwenye anavunja maadili ya taifa ako na Wakenya wafuasi nyuma yake. Unafanya kitu kibaya uko na wafuasi nyuma yako. Hiyo Wakenya wenyewe, tafadhali Wakenya, sisi wenyewe tuerevuke. Sisi tukierevuka na tuseme hii hapana, hii hapana, hii hapana, taifa hili ni nzuri sana.
Naam.
Kama kuna taifa ambalo Mungu analipenda, Kenya is among the nations God loves. Ni taifa ambalo Mungu anatupenda sana. Ni taifa lina watu wanafanya kazi kwa bidii, lakini wanakuwa let down na vitengo fulani ambavyo vimewekwa. Na hii yote ni Wakenya wenyewe. They support everything. Yes.
Kuna baadhi ya Wakenya pia tukizungumza na wao utakuta kwamba anasema kwamba huyu mtu ulivyosema, umesema hapa askofu kwamba mtu alipokuwa ndani alinyamaza, hakusema uovu wa mahali pale, hakusema makosa ambayo yanatokea, hakutaka kuwasikiza Wakenya.
Yes. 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 Correct.
Lakini sasa huyu ni kiongozi ambaye amejikuta kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, amejikuta kwamba yuko katika nje ya serikali, ameanza kuongea ubaya. Lakini Wakenya tunakuwa ni kama ni watu ambao hatuoni, tunaanza kuamini yale mambo na kuleta siasa nyingi katika miradi ya maendeleo, kuleta migawanyiko na chuki katika maeneo ambayo hata ni maeneo ya mashinani. Unakuta kwamba hata viwango vya mashinani tuko na chuki na migawanyiko ya kisiasa.
Yes. Yes. Mimi naomba Wakenya msiwaunge mkono viongozi sampuli hiyo, ni waongo, ni wanafiki. Kwa sababu kama wangesema ukweli wangesimama upande wenu from the word go. Ukijua kwamba siwezi unga mkono kiongozi huyu kwa sababu ni mbaya, from the word go usimuunge mkono. Yes. From the word go usimuunge mkono.
Lakini wakati unaingia kidogo na yeye, nyinyi ni kitu moja. Kama ni mabaya, hayo mabaya mtabeba wote, na kama ni mazuri vile vile mtabeba wote. Kwa sababu gani? Uliunga mkono from the word go. Maadili mema ni kwamba unasimama na msingi wako, principles. Lazima tuangalie principles of life, principles of engagement, principles of integrity. Kama wewe kweli ni una maadili mema, usijihusishe mahali unajua kuna matope, kwa sababu bebe upende usipende, matope maki kikuanguka kwa hii nguo yangu saa hii, hakuna vile nitajificha. Hiyo matope itakuwa juu yangu. Sasa matope si nguo, matope iko kwa jina lako kama mtu binafsi, kwa sababu ulikuwa pale hii nyumba ikiundwa. Sasa wakati unatoka na umekula hiyo chakula, umepokea mazuri na privileges za hiyo mabaya ambayo umesema, lakini kwa sababu ameondoa sasa sahani, unaweza kuongea. Kwa nini ungeongea utangaze siku moja tuone wewe ni kiongozi kama vile wazungu wanapofanya? Sometimes tunapenda wazungu kwa sababu wazungu makosa ikitendeka kwa ofisi ya mtu yeyote hahitaji kusukuma, lakini Kenya anasema sitatoka,
Anakwama pale pale.
sitatoka, anasema sitatoka. Lakini nasema kwamba tunaiga mfano huo. Si vizuri tuige mfano ambao hatuwezi kufanya vile wanavyofanya.
Naam.
Hiyo ni makosa.
Tukimaliza, Askofu, pia umezungumza kuhusu Wakenya kuwa na ile shauku na kutokuwa na imani, kwa sababu kuna vitu vingi waliahidiwa na havijakuwa vikitekelezwa kama walivyokuwa na matarajio.
Yes.
Na wakati mwingine tumekuwa na serikali na pia tumekuwa na uongozi, na tukafika mahali tukaona kwamba serikali ikaamua kujumuisha baadhi ya viongozi waliokuwa kwenye upinzani ili wafanye kazi kwa pamoja. Kwa hivyo kuna Wakenya waliokuwa na imani katika viongozi waliokuwa katika upinzani. Lakini sasa tunavyozungumza, wale baadhi ya viongozi waliokuwa katika upinzani wapo kwenye serikali.
Yes.
Pia tuseme kwamba walikuwa wanaikosoa serikali wakiwa nje, wakati walikuwa katika upinzani walikuwa wanaikosoa serikali.
Yes.
Lakini sasa tukizungumza wako ndani ya serikali, kwa sababu walipokuwa katika upinzani walikuwa wanaangazia na kumulika kile ambacho walikuwa wanasema kwamba si sawa.
Yes.
Lakini sasa hizi wako ndani yake wanasema sasa ni sawa. Sasa Wakenya wafanye nini? Waamini nani? Nani wa kumtetea Mkenya wakati kuna kosa limetokea?
Mimi naunga mkono kwa sababu taifa la Kenya ama taifa hili na sisi sote. Wao wapinzani ni wa Kenya, serikali ni wa Kenya. Na kama kuna mtu ako katika upinzani na ana maono ya kusaidia Wakenya, basi na iwe hivyo. Lakini vile nimesema ni kwamba viongozi wawe truthful. Wawe truthful, wawe na maadili ya kujiheshimu wenyewe. Wenyewe kwamba mimi nasimamia haki, mimi nasimamia ukweli, mimi nasimamia tabia nzuri. Kama nasimamia tabia nzuri, basi uishi kwa kusimamia tabia nzuri. Siku utaingia kusimamia tabia mbaya, ujue siku itakapofika nyinyi wote ni hiyo sura ndio mnabeba. Hakuna kitu kingine. Kwa hivyo vile nimesema, Wakenya wenyewe, Mungu ametupa nafasi ya kuamua maisha yetu. Mungu ametupa nafasi. So Wakenya, mimi nawaomba kwamba mtumie nafasi yenu vizuri, maamuzi yenu myatumie vizuri, kwa sababu mtaishi kwa kuregret kwa sababu ya maamuzi yenu wenyewe. Hizi shida zote ambazo ziko katika society, you have participated in them. Hamwezi kutoroka hii. Na mpaka nyinyi wenyewe mfike kiwango ambacho mtasema mweke wenyewe masharti kwamba ndio wewe uwe kiongozi katika kitengo hiki, lazima utimize sheria hizi ama masharti haya. Lakini kama hii hakuna, madam hii bado tutalia na bado Wakenya wataendelea kulia.
Naam, asante. Nadhani kama Wakenya ambao tunajumuika pamoja kwenye West TV Staftahi, umesikia usemi Wa askofu. Yeye ni kiongozi wa kidini, anawakilisha tu baadhi ya viongozi na wengi tu viongozi wa kidini ambao wana usemi kuhusu taifa. Manake wao as much as ni viongozi wa kidini, pia wao ni wapiga kura na wanakuwa ni nguzo muhimu katika uongozi wa taifa na wanakuwa ni nguzo muhimu katika ushirikiano na viongozi waliochaguliwa kufanikisha masuala mengi ya kitaifa. Na kando na hayo pia wanachangia katika sehemu kubwa ya kuhakikisha kuna utangamano, kuna amani katika taifa la Kenya ili kuchangia maendeleo na ustawi na kuimarika kwa uchumi wa taifa. Kwa hivyo ni jambo la msingi alivyosema askofu kwamba Wakenya tuangalie kwanza, Wakenya tuwe makinifu, Wakenya tufanye maamuzi pasipo kuangalia kwamba mimi ni wa kabila fulani, mimi ni wa umri fulani, mimi nampenda fulani. Ufuasi na ukabila labda itaweza kutusaidia kuweza kuondokana na masuala kama hayo. Tumalize kwa sababu mgeni wetu ana mambo mengi pia kuweza kuyashughulikia upande mwingine. Kwa hivyo kauli ya kuweza kumaliza mazungumzo yetu siku ya leo, askofu, unasema vipi?
Mimi nasema Wakenya, tuendelee kupendana, tudumisha amani, tupende taifa letu, tuliombee na tuwape muda viongozi ambao wako, tuwasupport. Let us pray for them as long as we criticize, but also let us give them time. Na tujaribu vile tuwezavyo. Kuna jambo ambalo pia sitaki nitoke hapa kabla sijalinena. Tuna kiongozi hapa on my behalf and behalf of my family and the ministry and the Church and Clergy Association of Kenya, tunasema pole kwa familia ya aliyekuwa chairman wa IEBC. Nataka kukashifu vijana pia na kusema kwamba tafadhali, kama familia imepoteza mpendwa wao, si vizuri kuikashifu na kuitusi. Kuna maneno ambayo tunafanya, vile nimesema, italeta laana, italeta laana katika maisha yako. Tujiepushe, tujiepushe, kwani kila kitu tunaweka matusi kwa kila kitu. Hiyo familia imeathirika kwa sababu imepoteza mpendwa wao. Na Wafula Chebukati alikuwa kiongozi katika taifa hili na ni mtoto ambaye anatoka katika eneo hili. Kwa hivyo si vizuri. It's a high time we give the family a peace of mind, we support them where necessary and pray for them. Tuache matusi kwa matanga. Mahali pa matanga, maana inaitwa matanga, ni kulia, ni kuomboleza, na hakuna familia ambayo inafurahia kitu kama hicho kitendeke kwao. Kwa hivyo kama mtumishi wa Mungu nawaomba kwamba, naomba vijana wetu, tunawapenda sana na tunasikia mna wajibu wa kutekeleza katika maendeleo ya taifa hili, lakini tusikashifu kila kitu na tusiwe wa kwanza kurusha mawe kwa viongozi wetu, kwa sababu hiyo ofisi wewe kuitusi ni rahisi. Ni kama vile mashabiki wakiwa nje kushangilia na kutusi mwenye mpira ni rahisi, lakini kama wewe unaweza kupewa hiyo mpira, jiweke katika hiyo viatu. Kama ni wewe umepewa hiyo mpira, ati lazima yeye angeingiza. Sio rahisi vile unavyofikiria. Kwa hivyo I beg our young ones, our Gen Zs and the society at large, please tuwe tulinde maadili yetu kama Wakenya, kama Waafrika, kama wacha Mungu. Kama mtu amekufa, tumpe heshima, tupe familia yake heshima, tuisupport, tuwaombee, tuwape necessary support, moral support, lakini sio kuikashifu. Yes, sio kuikashifu. Hiyo sio maadili yetu. Hapo tunavuka mpaka, tunavuka mpaka. Tafadhali, tafadhali, kama kijana yetu anaweza kuniona, usipatikane katika mrengo wa aina hiyo. Pia natumia nafasi hii kuomba taifa nzima kwamba tuombee taifa letu na pia tuombee viongozi wetu, tuombee rais. Hiyo viatu ni vizito, hiyo ofisi sio rahisi. Let us pray for him kwamba Mungu amupe kibali, hekima. Wakati utafika, nyinyi wenyewe wa Kenya mtaamua. Na pia nasalamia pia mke wangu, najua ananiangalia, Phyllis Wanjala mahali aliko, ajue kwamba nampenda.
Naam.
Na kanisa nzima, let us pray for our nation. Wini, kama kuna jambo na kazi na waomba mfanye ni mjenge maadili. Trust. Ile kitu imetoka tu ni nini?
Ni ile kuwa na imani.
Imani. Yaani unaleta kitu lakini sikiamini. Imani imetoweka kwa wananchi. Goodwill imetoweka. Kama kuna jambo ambalo serikali ichukue pesa ama iamke tu chini, ni kuhamasisha wananchi kuamini serikali yao.
Kuamini viongozi wao. Wasipofanya hivyo, mbele tunapoenda ni mbaya.
Naam.
Nimeshukuru sana kwa kunipa hii fursa. Nashukuru West TV, mnafanya kazi kubwa sana. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Asante sana Askofu. Nashukuru pia ukirudi kule unakorudi wasalimu wote ambao utawapata.
Asante.
Tunashukuru kwa kufika na mlango uko wazi. Anytime unakaribishwa.
Amen.
Tunashukuru mtazamaji, tufike pale kwa manufaa ya watazamaji wetu na kwa faida ya mgeni wetu pia, ili aweze kupata muda wa kufanya masuala mengine, tunapenda kumwachilia. Lakini tunasema asante kwa kuweza kujumuika nasi na kuweza kufuatilia West TV Staftahi. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, tumekuwa na Askofu Ignatius Wanjala na mwelekezi wetu ni Kelvin Kibet. Tunasema asante, tunakutakia siku njema.
Amen. Thank you.